Anipe mtoto wangu tafadhali, naomba. Naomba wanipe tu mtoto wangu. Ni mtoto wangu tu ninataka, sitaki kitu ingine. Sasa hii nimebaki na Brian, ndiye alikuwa anafika ya tano na Brian ndiyo mkubwa. Sasa wameninyang'anya moja, nimebaki na wanne. Sijui sasa nani atawasimamia, sijui, sijui, sielewi. Mimi mwenyewe sijielewi. Wamechukua mtoto wangu, wajui kwenye wamepeleka, na walichukua kwa macho yangu nikiona hivi wakivuruta wakiingiza kwa gari. Kwa nini wasinipe mtoto wangu? Mimi mwenyewe niliona wakivuruta mtoto wangu wakiingiza kwa gari. Kwa nini wasinipe? Kwa nini wanaficha mtoto? Wanipe mtoto. Hiyo tu ndio naweza ongea.
So na pia ningependa kuna vijana ambaye wanatoka hiyo masehemu wako na ujumbe kidogo wangependa kupitisha. Wapi Rama?
Kwa hapa kiongozi.
Nani anasema ni wewe ama ni huyu?
Acha nianze. Acha nianze.
Pole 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 mam, pole mam.
Acha nianze alafu.
Brian mwenye alichukuliwa na KWS. Kama ni kusunguka, nimesunguka ya kutosha. Silali, sikuli, mtoto wangu sipewi. Mtoto wangu hakuiba kitu ya mtu, hakupatikana hata na evidence yoyote yenye watasema waliiba kitu ya mtu. Kwa nini wananitesa hivi na mtoto wangu? Si wanipe tu mtoto. Kwa nini wafiche Brian hata kama walimtupa kwa maji? Waende wanitolee, nizike, nijua nilizika hapa. Tafadhali naomba. Na hii machozi yangu ninatoa, machozi ya mjane haiendi bure na italipishwa hapa hapa. Hii machozi ya mjane haitaenda bure. Wanipe mtoto wangu, ni mtoto wangu tu nataka. Nimesunguka, mimi nimelema, mimi ni mjane, kwa nini wananisunguka na mtoto yangu? Oyugi anajua mzuri kwenye mtoto wangu wako. Yeye anajua maskari wenye walikuwa duty. Na amesunguka. Kwa nini atoe mtoto wangu kwenye alitupa anipe? Anipe mtoto wangu tafadhali, naomba. Naomba wanipe tu mtoto wangu. Ni mtoto wangu tu ninataka, sitaki kitu ingine.
Mama, una watoto wangapi?
Sasa hii nimebaki na Brian, ndiye alikuwa anafika ya tano na Brian ndiyo mkubwa. Sasa wameninyang'anya moja, nimebaki na wanne. Sijui sasa nani atawasimamia, sijui, sijui, sielewi. Mimi mwenyewe sijielewi. Wamechukua mtoto wangu, wajui kwenye wamepeleka, na walichukua kwa macho yangu nikiona hivi wakivuruta wakiingiza kwa gari. Kwa nini wasinipe mtoto wangu? Mimi mwenyewe niliona wakivuruta mtoto wangu wakiingiza kwa gari. Kwa nini wasinipe? Kwa nini wanaficha mtoto? Wanipe mtoto. Hiyo tu ndio naweza ongea.
So na pia ningependa kuna vijana ambaye wanatoka hiyo masehemu wako na ujumbe kidogo wangependa kupitisha. Wapi Rama?
Kwa hapa kiongozi.
Nani anasema ni wewe ama ni huyu?
Acha nianze. Acha nianze.
Pole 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 mam, pole mam.
Acha nianze alafu.
Very much.
Ongea kama wamama wako tuko hapa.
Sawa, acheni niongee. Thank you very much. Kulingana na vile mwenzangu amesema, vijana tulitransform tukatransform. Kuna wakati paka hii mswada ilikuja kwa bunge, vijana wa Nakuru tumeingia confirm gang war, tunadungana kisu, tunafanya nini, lakini tuli neglect hayo yote, tukaamua tufanye biashara ya kufanya nini, ya uvuvi. Kitambo hiyo samaki iko inajulikana, ilikuwa hapo, lakini saa hizi samaki iko, na kwa sababu hakuna vijana, hakuna kazi kwa vijana, that's the only way we can find for ourselves. No tusikike sisi kama vijana tulikaa chini. Hii ndio kitu nilijenga, chukueni muangalie vizuri. This is a letter to our most esteemed president. Haya.
Soma tu.
Inasema hivi. Dear His Excellency President of Republic of Kenya, Honorable Dr. William Samoei Ruto, it is our greatest concern to be in terms with evaluating this unrest issue which is burning inside, it is burning us inside out. We apologize for the destructive action that we took, causing unnecessary chaos due to the anger and our frustration. It is high time we take a new leaf to bring this issue to a still and a lot A lot have been injured. Business owners have taken losses. Schools in this area have been affected. Some are hospitalized and have gone through difficult times. And those kusema hospitalized, those are gunshot wounds being shot from those who wanaitwa utumishi kwa wote. Are they wanatuhudumia sisi wote equally? Hapana. Others are taken to custody. What about Brian Makori Odhiambo? His family, friends are in really pain and need justice. Apparently, according to your charter on June 2027, 2022, it says in Nyayo Stadium, you said, "We cannot drive the growth of our economy by giving handouts and stipends to our youth, but got a deliberate and exhaustive development plan that will create jobs and generate income to millions and ordinary Kenyans." In this, these are words that came from our president, Mr.
William Samoei Ruto.
Okay. Somehow, some of our youths have find some terminal solution like illegal fishing. Hiyo ile yenye wanaita illegal fishing. This is what inafanya nini, inapatia youth employment, and this is where tunapata tunafanya nini, bado tunakuwa frustrated, tunateswa tukishikwa. Ukishikwa kama like our brother amedisappear from nowhere and then they claim they don't know where he is.
Na walikuwa na
Haya, sasa hapa nasema it is high time we kindly request you to avail yourself either by hearing or physical representation to listen to our suggestion, what we have, our challenges, our plans for the better and solving the necessary youth demonstration. We believe you will take into consideration our grievances and bring about a solution that will be of beneficial to both parties and the community. Thank you very much.
Thank you. Iko sawa hiyo? Okay. Kidogo Ramo. Okay, kwa majina ni Kennedy Otieno kutoka maeneo ya Nakuru. Tuko hapa Nakuru Law Court. Tumekuja hapa Justice for Brayo. Tulikuja ili tusikie mahakama itatuambia vipi. Tumekuja hapa, maswali yamekuwa mengi, maswali yamekuwa tatatishi, hatujui ya kwamba KWS wamesema yao, DCI imesema yao, lakini letu tunasema aje, justice ipatikane kwa Brayo, justice ipatikane kwa Brayo. Peace Nakuru haitakuwa bila Brayo. Lingine, jambo nyingine nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Rais, sisi vijana wa Nakuru tuliamua kureform. Tulikuwa wezi, tulikuwa confirm. Tuliamua kuacha confirm, tukaacha wizi, kunyang'anya watu mali zao, tukaingia kuingia game. Hiyo KWS ni maji na ni samaki. Tutaka kujua samaki hii, tunataka tuulize Mheshimiwa Rais, samaki ni ya nani? Samaki ni ya Mungu. Sisi tunaomba Mheshimiwa Rais akuje Nakuru atusaidie sisi vijana. Tuliamua kureform kwa sababu ya kuacha mambo mengi. Tuliacha mambo mengi, tunaomba Mheshimiwa Rais kuja ona bedroom yako inaungua. Hapa hii nyumba imetoboka, inamwaga maji kila mahali, moto imewaka. Tafadhali tu tunaomba hayo Mheshimiwa Rais, tafadhali njoo tusaidie. Tunaomba ombi lako Mheshimiwa Rais. Tunaotuma hata Mheshimiwa David Gikaria apitishe mambo yetu kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni bosi wake, anaweza zaidi. Hii mambo kumaliza rais akuja aseme mwenyewe hii KWS ni ya nani? Iko kwetu ama iko kwa wazungu? Hawa KWS wameanza kutupiga kila wakati, tunapotea. Abduction imekuwa mingi, hatutaki abduction.
Wamepoteza wengi
Watu wengi washapoteza familia yao, watu wengi wanapigwa zaidi, wanaumizwa watoto zao.
kabisa.
Tunaomba Mheshimiwa Rais njoo tusaidie.
Akuje.
Okay. Haya tu njo langu.
Rama, usiongee bila kustuka.